Mchezo umemalizika, mmefanikiwa kuvuna alama tatu muhimu. Nyama yupo kileleni.
Tunamshukuru Mungu, tumepata kile ambacho tulikihitaji hii leo kwa maana ya ushindi, na tumefanikiwa kupata ushindi mkubwa, mpira mnene na kurejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na leo kila jambo letu limekwenda vizuri. Limekwenda vizuri kwa maana ya tumepata ushindi, lakini yale yote ambayo tulihitaji katika mchezo huu yote yametokea, kwa maana ya kwamba tulihitaji kumuona Chasambi anafunga hii leo. Tulihitaji Chasambi afunge ili kumrejeshia confidence yake, lakini tulihitaji Chasambi afunge ili kuwakatakata vilini wale wote ambao walitaka kwa namna moja ama nyingine kunufaika na changamoto ya Chasambi. Mara baada ya Chasambi kujifunga goli pale Babati, wapo watu ambao wakataka kunufaika na changamoto ile, wakataka kujifanya wanampenda sana, lakini lengo lao kubwa lilikuwa ni kutaka kutengeneza mgogoro baina ya Chasambi na mashabiki wa Simba, baina ya Chasambi na Simba Sports, lakini tukawashtukia na goli lake leo limekwenda kuwakata ngebe wale wote ambao walitaka kunufaika na changamoto ile. Kila kitu kimeishia hapo, na sasa tunaanza upya maisha ya Chasambi na Simba Sports Club. Waliandaa vitu vingi kwa ajili ya kumdhihaki Chasambi, waliandaa keki, lakini jana wakaisahau keki yao Meja Isamuhyo. Yule ambaye ameenda na keki akazimia, akashindwa kuitoa keki na shughuli yao ikaishia hapo. Waliandaa bakuli la kumchangia Chasambi, lakini vile vile wameshindwa. Yule ambaye anashikilia mfuko wa fedha amezimia tangu jana, hajaamka mpaka hii leo, wameshindwa kufanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho walipanga kwa ajili ya kumdhihaki Chasambi kimegonga mwamba. Na waonea huruma wale ambao walichapisha jezi zao jina la Chasambi, sijui watazivalia wapi sasa. Ukisikia ubaya ubwela into Rivers ndio hii sasa.
Ubaya ubwela
Into Rivers.
Una maana gani?
Umewarudia?
Ah, umewarudia wenyewe.
Ni jambo jingine la kufurahia. Tulihitaji kuona kumuona Mpanzu anafunga kileo. Tangu Mpanzu amekuja ameshafanya kazi kubwa sana. Ameshafanya asisti, kwa maana ameshatoa asisti, ameshacheza mpira mkubwa sana. Kitu pekee ambacho kilikuwa kimebaki kwa Mpanzu na kitu pekee ambacho tulikuwa tunamdai Mpanzu nilikuwa ni goli lake. Kwa hiyo kufunga goli lake kileo maana yake ni kwamba amemaliza kiu yetu wana Simba. Hakuna asiyekuwa na macho akaona ya kwamba Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini kitu pekee tu ambacho kilibaki yeye kufanya ni kufunga, na amefunga leo. Wana Simba tunayo furaha.
Ndio tuseme gari la Mpanzu limewaka sasa.
Gari lake limewaka kabla hata hajaanza kucheza. Kwa hiyo kufunga kwake kileo kunamuongezea thamani zaidi kwa wana Simba na kunampa confidence zaidi.
Kitendo alichokifanya mashabiki wa Simba kumpatia zawadi Ladack Chasambi, kwenu kama viongozi ni mmekichukulia vipi?
Kabla ya kumpatia fedha, nimependa yale mabango ambayo wameingia nayo mashabiki wetu hii leo kwa ajili ya kumtia moyo Chasambi, lakini kuna bango jingine lilikuwa la kumpraise kocha wetu Fadlu Davids. Hivi ni vitu ambavyo vimenifurahisha sana. Hii ni communication kutoka kwa mashabiki kwenda kwa wachezaji ya kwamba sisi tuna imani na nyie. Lakini kumchangia fedha ni kufanya vile ambavyo wameshindwa kufanya walioahidi kufanya. Tukasema kijana wetu usikone, kwa sababu ile hela Chasambi alikuwa anaisubiri kweli. Sasa mtu amejipendekeza mwenyewe. Mtu amejipendekeza mwenyewe. Mimi nilikuwa nakwenda kuichukua pale makao makuu Jangwani kesho. Yes. Sasa kwa kuwa wao wameshindwa kumpa hela na Ladack alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kupokea ile hela, tukasema isiwe tabu kijana wetu, ngoja tukuchangie 10,000 10,000 uende ukale maisha. Sababu kule wangemchangia bukubuku, sasa huku amekula 10,000 10,000 anakwenda kula maisha.
Msemaji, mara baada ya matokeo jana ulichapisha kwa kuandika hongera jirani wa Mbweni. Kauli yako ilikuwa inamaanisha nini?
JKT ninakaa naye Mbweni, ni jirani yangu. Kutoka kwangu mimi Simba Sports kwenda kwa JKT ni mwendo wa dakika 3 tu pale kwa mguu. Kwa hiyo yule ni jirani yangu kabisa. Mimi nikipika vyakula vya kunukia JKT anasikia harufu vizuri. Wakiwa wanapiga kwata pale Isamuhyo, mimi nasikia kelele zao. Kwa hiyo ni jirani yangu wa karibu. Kufanikiwa kwake jana kupata sare, mimi kama jirani yake wa Mbweni nimefurahi pakubwa mno.
Mbona sasa mashabiki wao wanalalamika kwamba yeye mnahusika?
Yes, ni kweli tumehusika.
Mmehusika kwa namna gani?
Na hatujamaliza kuhusika.
Bado
Tutaendelea kuhusika kwenye mechi zao mpaka tamati ya hii ligi. Walipo tupo, tuliwaambia walipo tupo.
Kuhusika ndio kwanza umeanza.
Ubaya ubwela into action, hatucheki na wowote, mbele kwa mbele. Ndio sisi hapa, hatuwaachi hata kidogo mpaka tutimize lengo letu. Walipo tupo.
Kauli hiyo haiwezi ikawaamsha na wao wakaanza.
Wanamkaje? Mtu ana sindano ya usingizi anamkaje? Shughuli yake imeisha baba.
kwamba shughuli yao imeisha na huenda mnyama asiteremke kule juu.
Ndio tumemaliza hapo.
Ahmed Ally.
Tunaweza kupishana kwa siku moja, siku mbili, yes, lakini tutakapokaa rasmi tutawaambia jamani, sasa ndio tumekaa rasmi.
Tutatutangazia.
Lakini sasa bado
Sasa hivi mpishano upo. Mpishano upo.
Ahmed Ally, umezungumzia kwamba kulikuwa kuna situation ya kumplease kocha.
ulivyoandika
Ilikuwa ni situation ya aina gani?
Sio kumplease, kumpraise.
Okay. Lakini kuna taarifa
Nisikilize. Kuna tofauti ya kumplease na kumpraise. Kumpraise maana yake ni kumtukuza. Mwalimu Fadlu kusema kweli anastahili maua sana. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi ndani ya Simba Sports Club. Hatuna budi sisi kumpa pongezi yake. Kwa hiyo bango ni kwa ajili ya kumtukuza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
taarifa ya Fadlu kwamba huenda angeondoka, ndio pengine wasiwasi wa mashabiki wataka kumuonyesha kwamba tunakuhitaji bado, endelee kubakia.
Huku akienda anafata hela na hapa Simba anapata hela nyingi.
Kwa hiyo mmemuongezea mzigo, manake mzigo ambao aliweka nasikia ulikuwa mkubwa sana Parabat.
Sio tumeongezea, ndo anayopata tangu amekuja. Fadlu ana hela baba. Mwalimu Fadlu fedha anayopata hapa Simba Sports Club.
Kuna uzidi wa Arabu manake, ofa ya Waarabu.
Waarabu gani?
kutoka Morocco.
Parabat.
Nafikiri sisi tunafanana na hao. Mwalimu Rama kapewa ofa leo, kaambiwa leo asubuhi kapanda ndege.
Semaji, kumekuwa na
Hatuwezi kupokonya. Hamna mtu akutupokonya sisi hapa.
semaji, timu pinzani imekuwa ikichukua makocha mbalimbali. Unaona ikiweza kufanikiwa kuchukua pengine labda wakaonesha nia kwa Fadlu Davids, wanaweza kumpata.
Nani?
Upinzani Yanga wanaweza kumpata Fadlu Davids.
Bana.
Mbona umecheka hapo sasa? Kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Wanaweza, wamechukua makocha mbalimbali kidogo.
Watachukua Singida kaka, sio Simba Sports wewe. Unajua sisi.
Ahmed Ally, taarifa kuhusiana na Dakika moja.
Jamani tumalize. Naona
Taarifa kuhusiana na Kibu Dennis Prosper, mashabiki wa Simba wengine wamekuwa na wasiwasi pengine hali yake iko vipi na atarejea lini?
Kibu Denis.
ya Kibu Dennis aliumia kwenye mchezo dhidi ya Tabora na anaendelea kupatiwa matibabu, na nadhani mechi hii ndio itakuwa mechi yake ya mwisho kukaa nje. Mechi hii angeweza kucheza, lakini madaktari wakashauri ni bora akapumzika zaidi ili atakaporejea awe ametengemaa kwa 100%. Kwa hiyo mechi hii amekosa, lakini mechi inayofuatia, na uzuri sina hakika mechi ya Dodoma Jiji kama itakuwepo. Kama haitakuwepo maana yake atakuwa amepata muda zaidi tena wa kuendelea kuimarika zaidi. Mechi itakayofuata dhidi ya Namungo atakuwa sehemu ya mchezo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Shomari
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapombe, Baba Esther, pia neno kumaliza.
Uba TV, excellence is our signature.